Mimi ni Kamchemenza, mtazamaji, karibu tuende nalo hadi tamati. Tuanze na taarifa kutoka kule Berlin ambapo bingwa mara mbili wa michezo ya Olimpiki Eliud Kipchoge alionyesha umahiri mkubwa na kuvunja rekodi yake ya dunia ya mbio za marathoni katika barabara za mji wa Berlin nchini Ujerumani. Kipchoge aliyepigiwa upatu kuibuka mshindi alifika utepeni kwa muda wa saa 2 na dakika 1 na sekunde 9 huku akipunguza sekunde 30 kwenye rekodi ya awali aliyoweka kwenye mbio za marathoni za Berlin mwaka 2018. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 37 sasa ameshinda marathoni 15 kati ya 17 katika taaluma yake. Aidha, ushindi huo ni wa 10 katika marathoni kuu. Mtazamaji, pata taarifa hiyo kamili.
Drop for the start.
Eliud Kipchoge alianza mbio hizo za kilomita 42 kwa kasi huku wakiandamana na wanariadha maarufu wakiwemo wa Ethiopia Andamlak Belihu na Adola Guye. Mwanariadha huyo mwenye makao yake Kaptagat aliweka muda wa dakika 59 na sekunde 51 baada ya kilomita 21. Katika kilomita hizo tayari alikuwa amemwacha nyuma mpinzani wake wa karibu Belihu kabla ya kufika utepeni kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 9.
He has done it again. This is superhuman. This is road running from a different planet here in Berlin in 2022. Eliud Kipchoge smiles for the last time. Let's keep an eye on the clock, just outside 2:01. Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. The world record has gone, and now he can celebrate.
Kipchoge aliweka rekodi ya awali ya saa 2 dakika 1 na sekunde 39 kwenye mbio hizo za Berlin miaka 4 iliyopita.
I was planning to go to the 60-50, 60-40, but all in all, my legs were running actually very fast. And I thought, well, oh, let me just try to run 2 hours flat. But all in all, I'm happy with the performance.
Ushindi huo ni wake wa 4 kwa Kipchoge mjini Berlin, Ujerumani. Mwethiopia Haile Gebrselassie ndiyo mwanariadha pekee anayejivunia rekodi sawa na hiyo. Mkenya mwingine Mark Korir, mshindi wa mbio za marathoni za Paris mwaka 2015, alimaliza wa pili huku Mwethiopia Tabu Abate akiridhika na nafasi ya tatu. Rais William Ruto aliwaongoza mashabiki wa Kipchoge nchini katika kumpongeza mwanariadha huyo mahiri. Rais Ruto alimtaja Kipchoge kuwa mfalme wa mbio za marathoni. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alitaja weledi wa Kipchoge kuwa wa hadhi ya kimataifa. Aliyekuwa nahodha wa Harambee Stars Victor Wanyama pia alimpongeza Kipchoge kwa kuivunja rekodi yake. Katika kitengo cha wanawake, Mwethiopia Tigist Assefa aliibuka mshindi kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 15 na sekunde 37, sekunde 18 bora ikilinganishwa na mbio nyingine alizoshiriki na muda wa tatu bora katika mbio za marathoni za wanawake. Mkenya Rosemary Wanjiru alimaliza wa pili huku Mwethiopia Tigist Abayechew akiridhika na nafasi ya tatu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Of dreams. Her manager, Gianni Di Madonna. He was a great international.